Malengo na mipango ya baadaye. Hii ndio vision. Kuna maono mawili. Kuna maono nimefumba macho niwe nimeona, lakini naona. Hiyo ni maono kwamba tuko wote hapa, mimi naona, lakini nyinyi hamuoni. Wakati mfalme na ni mfalme nani wa Danieli 5 pale, Belshaza, wakiwa wote kwenye sherehe kama hii, yeye anaona ukutani, watu wengine hawaoni. Anaona nini? Anaona kiganja cha mkono peke yake kinaandika, lakini wengine hawaoni. Hiyo ni vision. Jamani, sawa sawa. Sasa mimi sio ndo naongelea hapa. Hiyo watu wanaona kiganja kinaandika mene mene tekeli na peresi. Yeye anaona, wengine hawaoni. Hayo ni maono. Lakini maono ninayoyaongea hapa ya kiutendaji. Wewe kiongozi lazima uwe forward kuliko wenzio. Lazima uwe mbele sana uone kuliko wenzio katika lile unalolihitaji. Ndio maana Mungu amekuamini akakupa hiyo position. Hawezi kukuacha bila kukupa maono. Maono nayaongea hapa sio ya kuona kitu kinatokea. Naongea maono ya utendaji kama kiongozi. Unaona nini katika nafasi uliyopewa ili sisi twende mbele? Wewe unaona nini? Nini unachojiongeza ukikitamka mbele yetu tuseme amina, tuna kiongozi? Kwa hiyo lazima uwe ni mtu mwenye utulivu. Bila maono watu huacha kujizuia. Bila maono, yani bila mipango, tunaweza kwenda hovyo hovyo, lakini kinachosababisha tunyooke ni mipango ya kiongozi. Jamani, haleluya. Kwenye idara uliyopewa, usipoweka mipango, wale washirika wako hawatanyooka, watakwenda randomly. Lakini ili wanyooke, wewe kiongozi lazima uweke maono ili wapite katika hiyo njia uliyoiona. Sasa kila kiongozi aliyoko hapa astuke kwamba mwaka unaisha, nini umeona? Mbona wale walio nyuma yako ni kama unawapoteza? Mimi nashangaa kuna mtu kateuliwa hapa halafu anasema mimi hata sijui wajibu wangu. Jamani, kabla ya wajibu wa mimi kukupa document, yani ukishatangazwa kuwa kiongozi lazima uketi na Mwenyezi Mungu akupe cha kufanya. Hii nyongeza ni ya baadaye sana. Haleluya. Hii nyongeza ni ya baadaye. Lakini mara baada ya kutamkwa wewe ni kiongozi, wewe umekaa kikao na Mungu anakuongoza nini? Unaona nini katika lile? Kwanza mengi tulishaongoza tunayajua. Yani madaftari ni sehemu ndogo ya nyongeza. Baada ya kuwa kiongozi unaona nini? Kwa hiyo kabla ya kushika miongozo, wewe ubongo wako umeaminiwa na Mwenyezi Mungu kukaa kwenye hiyo steering. Jamani, amina. Tunajua kuendesha magari. Sasa yako magari ya kisasa kwa nyinyi mnaoendesha magari. Lakini ukiingia tu kwenye gari, vitu vitatu vya muhimu, au ukiongeza ni vinne tu. Lazima ujue brake, ujue ile ya mafuta, ujue na gia na usukani. Haya mengine ni makorokoro tu. Umeshanielewa? Haya yote, gari yoyote kanuni iko pale pale. Haya mengine ni makorokoro tu. Ukiingia tu kwenye gari, ukikaa kwenye steering, cha kwanza jua steering kunyoosha. Namba mbili gia. Namba tatu ujue brake, namba nne mafuta. Basi haya yote mengine ni makorokoro. Sijui kuna cha kubonyeza, sijui kuna nini, yote ni makorokoro. Sijui nini, sijui nini, yale yote ni makorokoro. Hata ukiingia kwenye pikipiki ni hivyo hivyo, vitu vitatu vinne: steering, clutch ambayo ndio hiyo ndio clutch, gear na brake, yani ni vile vile, yani kanuni ni ile ile. Haya mengine yote ni manyongeza.
Ukishakuwa kiongozi, baada ya kukaa kwenye kiti tu cha kwanza lazima uwe na maono. Mwenzangu huyu anapoongoza, najua ni kama vile kama nikiwa kiongozi fulani, I say nitawapeleka watu hivi, yule anatukosea. Na ndio maana sasa hivi nikiruhusu maswali kuhusu uchungaji wangu, mnaweza mkaanza kunikosoa. Kwa nini mnanikosoa? Mmechungwa na wachungaji wengi, mnajua mnataka twendeje. Hata wewe ungekuwa mchungaji, kuna maono yako ulitaka twende hivi. Sasa na kwenye uongozi hivyo hivyo, wewe wa WWK, wewe wa CS, wewe wa umisheni, wewe sio na nani, mara baada ya kukaa kuna anayetawala, tunajua vile anavyotuongoza, kuna sehemu anakosea, lakini laiti nikikaa pale tutakwenda hivi. Jamani, amina.
Amen.
Kwa hiyo wewe baada ya kukaa hapo unaona nini? Kwa hiyo Biblia inatuambia pasipo maono watu huacha kujizuia. Ukiona watu watapita mle unamotaka wapite, usipokuwa kiongozi na maono, watu wanakuwa wametawanyika. Jamani, sawa sawa. Na ndio maana mnaona idara zetu zimetushinda kwa sababu hatuna cha kuona. Kila mtu ukimuuliza mchungaji hajakaa na nini? Nilitangaza Januari baada ya uchaguzi, kiongozi yoyote, niko ofisini saa hiyo, bado niko ofisini, njoni tukae tuelekezane. Mpaka leo mtu hajaja. Halafu anasimama labda kwenye kikao anasema sisi hatujui utaratibu. Mchungaji alipotangaza mnione, ulikwenda kumwona? Jamani, haleluya. Kwa hiyo kiongozi, nenda. Moja ni maono, unaona nini? Hata mchungaji anaweza kukuuliza wewe, baada ya kukabidhiwa, hebu nieleze unaona nini? Unatamani kupiteje? Huna hata kimoja. Hiyo Masai, sitaoa muda sio mrefu. Sema amina. Ile inamaliza shule. Maana wenzetu wa Bwana Mungu aliwajalia neema, anamposa mtoto akiwa mwanafunzi, alafu anakuwa naye na anamsomesha kila kitu, baadaye anakuja anamuoa. Ukishaoa sasa Masai, hakuna kuja kufundisha pale ndoa. Lakini pia maisha ya pale sijui kachote maji, hakunaga naye kwenda kumwimbia. Tena siku hizi bora nyinyi wa mama mnawafundisha watoto wenu mnaita nini kitchen party. Bora hata sasa, zamani kitchen party hamna. Ukishaolewa kayajulie, ulikuwa unamwona mzazi wako unapitaje? Ulimwona babako anapitaje? Tembea mumo. Sasa tangu huko unasali kanisani, hukujua watu viongozi wengine wanafanya nini? Kwa nini unashindwa kutembea mlembe sasa ukatupa maono yako wewe? Kwa nini unasingizia mimi sina cha kufanya sijaambiwa? Jamani, semeni amina. Kwa hiyo lazima tuwe na maono. Maono nimesema ni mawazo yanayozaa malengo na mipango ya baadaye. Uongozi wenye busara huona mbele mambo yatakavyokuwa, na maono ni kusadiki kwamba mambo mazuri yatatokea. Hayo ndio maono. Jamani, amina. Pasipo maono watu wacha kujizuia. Maono ni nini? Ni mawazo yanayozaa malengo ya mipango ya baadaye. Lingine, uongozi wenye busara huona mbele mambo yatakayokuwa, na maono ni kusadiki kwamba mambo mazuri yatatokea. Hayana tofauti na ile imani. Jengo hili tunaanza kulijenga, mimi hatuna hela hata mia, lakini tumetangaza ujengo wa jengo kubwa sana na la gharama, lakini hatuna hata mia. Mimi naona, yani nimekaa ninaona kabisa kwamba ujenzi uko na utakwenda, lakini hatuna hata mia. Na ndio maana jengo hili ukituuliza gharama yake mpaka hapo tumefika shilingi ngapi, hatuna. Maana hata viongozi wangu namna ya kudaka zile gharama hata hawaelewagi, si mimi sielewi, lakini tunajenga. Tulipofika hapo palistahili tu na hela nyingi sana msingi, na hapo tulipofika tunaweza kusema ni kama tuko kwenye robo ya ujenzi. Jamani, sawa sawa, robo ya ujenzi kama sio nusu, robo ya ujenzi. Na ukiangalia bado hewa tuna hema vizuri, mambo yako vizuri, na hatuna mtu ambaye kaumia sana kwenye ujenzi huu aseme kwamba jamani, kwa kweli tumeteseka. Bado mipango yetu inakwenda vizuri, idara zinaendelea kufanya mambo yake na ujenzi unaenda na mioyo yetu inafurahi.